Wa kullu man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Inshallah nitazungumzia arbainati lilmayit wa asrar arbain. Nitazungumzia 40 ya maiti na siri ya 40 au siri ya nambari 40. Tunaona tokea zamani kuna baadhi ya Waislamu, mtu alipokuwa akifa walikuwa wanafanya kitu kinaitwa 40. Kwa nini isiwe ni 30 au japo 20 au 7? Kwa nini waliangukia 40? Bana leo tunafanya tuna 40 ya babu yetu, hizi 40 40. Kwanza tuichambue nambari 40 katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu pia tutaangalia hii 40 ya maiti ni nini na ilitokea wapi, na je, katika Uislamu kuna hicho kitu cha 40 ya maiti? Ukiangalia katika Qur'ani nambari 40 Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitumia. Kuna nambari 40 ambayo imetajwa kama mafungamano ya safari ya maisha ya mwanadamu tangia kuumbwa kwake mpaka kufa kwake, na kuna nambari 40 ambayo haina mafungamano na maisha ya mwanadamu. Allah kataja tu katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, wa idh wa'adna Musa 40 layla, imetajwa 40 hapo. Kumbukeni tulipomwahidi Nabii Musa aje akakutane na sisi katika mlima Sinai kwa muda wa siku 40. Hiyo ni aya ya kwanza inataja habari ya siku 40. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, wa wa'adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi'ashr fatamma miqatu rabbih 40 layla. Tena 40 ya tatu. Wa wa'adna Musa 30 layla, na tulimwahidi Nabii Musa aje akakutane na sisi katika mlima Sinai kwa muda wa siku 30. Kule inataja 40, alafu hapa anataja akakutana na sisi, maagano kati yake na sisi kwa muda wa siku 30. Faatmamnaha.
Biashri, tukamwongezea siku 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ikakamilika maagano ya Mwenyezi Mungu na Musa kwa muda wa siku 40. Kwa Nabii Musa aliwaacha Waisraeli akaelekea mlimani kule na akakaa na akafunga saumu kwa siku 40. Haya, aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema, wawasaina linsana biwalidayhi husna, na tumemuhusia mwanadamu awafanyie wazazi wake wema. Hamalathu ummuhu kurhan, mama yake alimbeba kwa dhiki. Wa wadaathu kurha, na akamzaa kwa dhiki. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kwa kumbeba kwake na kumzaa kwake na kumnyonyesha na kumwachisha ziwa kwa muda wa miezi 30. Hata idha balagha 40 sana, kisha mtoto huyu akaishi akafikisha miaka 40. Inatajwa 40 hapo. Sasa hii inatajwa mafungamano ya 40 na maisha ya mtu. Hata idha balagha 40, Allah hakusema 50 wala 60, 40 sana, mpaka anapofikisha miaka 40. Qala, anatakiwa aseme rabbi auzi'ni, kisha ikatajwa dua huko. Haya, ukiondoka huko sasa, tuangalia mfumo huu. Allah ataja amezaliwa mpaka kufikisha miaka 40. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna ahadakum yujma'u fi batni ummihi 40 laila nutfatan, hakika mmoja wenu umbo lake hukusanywa ndani wa tumbo la mamake kwa muda wa siku 40, nutfatan, akiwa ni tone la manii. Yale manii sperms zile zinapoingia katika mfuko wa uzazi, mwanadamu ndio anaanza kuumbwa. Yale manii hukaa kwa muda wa siku 40. Thumma yakunu alaqa, kisha yanabadilika yale maji, yanatoka katika weupe weupe wake yanaingia katika upande wa damu. 40, kwa muda wa siku 40, 40 ya pili hiyo. Thumma yakunu mudgha arba mithlu dhalika, kisha pande lile la damu linabadilika tena linakuwa mudgha, linakuwa ni pande la nyama. Mithlu dhalika, kwa muda wa siku 40. Sasa ni 40 ambayo inafungamanishwa na maumbile ya mwanadamu. Thumma yursilu Llahu, sasa ni 40 tatu hizo. 40 ya kwanza tone la manii, 40 ya pili pande la damu, 40 ya tatu ni pande la nyama. Thumma yursilu Llahu malakan, kisha hapo ndipo Mwenyezi Mungu hutuma malaika akimwamrisha yule malaika kamfanyie yule mtoto anayetarajiwa mambo mane. Anampulizia roho kwa hivyo kwa kipindi cha muda wa siku 120 ambaye yapata kama miezi 3 hivi, huwa tayari mtoto anapumua.
Ndio maana wanachuoni wakasema haifai kuharibu mimba kwa kipindi hichi. Mharibie mimba, anayeharibu mimba kwa kutumia madawa, labda anataka kuitoa ile mimba kwa kipindi cha muda wa siku 120, huyu anahesabika ameua, sababu ni kiumbe yule tayari ana roho. Lakini kabla ya hapo, basi kwa sababu ya dharura fulani inawezekana, lakini baada ya siku 120 inakatazwa, kwa sababu tayari ni kiumbe kinapumua, ashapuliziwa roho. Sasa angalia Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja steji hizo za 40 40, alafu Allah kule katika Qur'an anasema hata idha balagha 40 sana, mpaka anapofikisha miaka 40 tena. Alafu mwanadamu anapokufa, anapozaliwa yule mama yake huanza kutokwa na damu, damu ambayo inaitwa anifasi, damu ya uzao. Aghlabu ya damu hii huendelea kumtoka mwanamke yule kwa muda wa siku 40. Yote hii bado ina mafungamano na maisha na uzao wa huyu mtoto. Kwa baada ya siku 40 ndio unaona katika tamaduni za kitambo sasa mtoto ndio anatolewa nje. Hapa ni 40 yake, amemaliza 40. Baada ya hapo ndio Allah asema hata idha balagha 40 sana, haya anaishi mpaka anafikisha miaka 40. Baadaye akafa mwanadamu yule, ambapo umri wa miaka 40, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man balagha 40 sana, yeyote atakayejaliwa akafikisha miaka 40, falyakhudhu hidrahu min Allahi, basi achukue tahadhari kwa Mwenyezi Mungu, sababu la udhura liman balagha 40 sana, hana udhuru aliyefikisha miaka 40, yani ameishi pa kutosha. Sio ya Rabbi, mimi sikuishi, niishi miaka hii miaka 40, nasema ni miaka ya kuondosha udhuru, yani hauna dharura yoyote, umepata miaka ya kutosha. Ndio inayozungumziwa siku ya Kiyama, wale watakapokuwa motoni, wanamuomba Mwenyezi Mungu turudishe duniani, awalam nu'ammirkum, je, mimi sikuwapa umri? Sikuwapa umri. Sasa hawa wanaambiwa sikuwapa umri ni kila aliyefikisha miaka 40 na kuendelea. Miaka 40 haina udhuru ya mtu kusema alipata miaka michache ya kuishi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sasa mtu huyu amekufa, ma min muslimin, hadithi sahihi katika Sahihi Bukhari, ma min muslimin yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan, 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'a, hakuna Muislamu yeyote atakayekufa baada ya kufa kwake akaswaliwa japo na watu 40, pakawemo ndani ya watu wale waliomswalia pawemo na watu 40 ambao hawafanyi shirki, hawajawahi kufanya shirki. Kisha wote hawa wakamwombea msamaha ile maiti, illa shafa'ahumullahu fihi, isipokuwa Allah atakubali maombi yao. Yani mtu akishakufa akaletwa msikitini, watu wakamswalia, pakapatikanamo humo kuna watu 40 ambao hawajawahi kufanya shirki.
Na mmoja huko. Unajua kuna watu walitofautiana kuhusu ufahamu wa hii hadithi. Je, Mtume anakusudia ya kwamba watu wanaomswalia maiti pasiwemo akiwemo mshirikina japo mmoja, basi ashaharibu, bimaana hata akiombewa maadamu yule mshirikina ni kama ameharibu, au inakusudiwa katika hao wanaomswalia wawemo, mbali na kuwemo na washirikina, wawemo watu 40. Hawa watu 40 hawajawahi kufanya shirki, wakawa wanamwombea dua, basi dua yao itakubaliwa. Na huu ndio ufahamu sahihi, wawemo watu 40, hata kama ni 100, lakini katika hao 100 kuna 40 wacha Mungu. Kwa hiyo unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafungamanisha hiyo 40 na mtu aliyekufa, na tunaona Allah subhanahu wa ta'ala alimchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka mingapi?
40.
Na miaka 40. Wakasema steji ya ukuaji wa mwanadamu inasimama, yani haendelei kuwa anapofikisha miaka 40. Yani ukifikisha mwanadamu huanza kukua, anakuwa, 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 ikifika miaka 40 sasa ni miaka ya ardhal, miaka ya kurudi chini, unarudi unarudi, unakuwa kama mtoto tena. Allah sema waman nuammiruhu nunaqisuhu fil khalq, yeyote tunayempatia umri akaanza kukua, nunaqisuhu fil khalq, tunampunguza tena, anarudi chini. Lakini kuna aya katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza wale wacha Mungu sana, yani ukiwa umeshikamana na ibada sana na kusoma Qur'ani sana. Ndio zamani tulikuwa tunaambiwa mahafidhi Qur'ani hawazeeki haraka, watu waliohifadhi Qur'ani hawazeekegi haraka, kila ukikutana naye yuko hivyo hivyo, yuko hivyo hivyo. Na wale waliofungamanika sana na ibada sio wanazeeka, lakini hawazeekegi haraka. Walipoambiwa walete dalili ya kuonesha hivyo, kwa sababu kweli ukifanya, na kweli mimi mwenyewe nimefanya kuangalia angalia, ukifanya research yako utaona. Walipoambiwa walete dalili ya kuonesha kwamba wacha Mungu huwa hawazeekegi haraka, wakasema Allah katika Qur'an anasema laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika shida, yani aendelee kupata yuko katika kabad, mahangaiko na mataabiko. Hakuna mwanadamu amekuja hapa duniani ankaa kila mmoja yuko mbio, ndio kabad hiyo. Thumma radadnahu, kisha baada ya kukua kwake anaishi, baada ya kumuumba huwa anaishi mwanadamu huyu, baada ya kuishi, thumma radadnahu asfala safilina, kisha tukamrejesha chini ya walio chini. Umri unaanza kurudi chini, anaanza kuzeeka. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Allah akasema isipokuwa wale ambao hawarudishwi chini kwa kuzeeka ni wale illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihati, wakatenda mema. Tena hao falahum ajrun ghairu mamnun, watapata ujira usiokatika. Kwa hiyo akasema hapo ni ishara ya kuonesha wale watawa wacha Mungu huwa hawazeekeki haraka. Mtu anaanza kuchakaa na kuishaisha haraka ni yule ambaye yuko mbali na Mungu.
Kurudi chini. Kwa hivyo mwanadamu aliyekamilika ni yule ana miaka 40. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alimchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 40. Na pia lile parapanda la ufufuo imeelezwa karibia na kiyama kutapulizwa parapanda au baragumu au misiru au mitarumbeta. Israfili atakuja puliza. Wanachuoni wametofautiana ni mipulizo mingapi hii, kwa sababu katika Qur'ani inaashiria kama mipulizo mitatu hivi, katika aya nyingine zinaashiria kama mipulizo miwili hivi. Mpulizo wa kwanza ni mpulizo wa watu kufa, inapulizwa, tuchukulie ni mipulizo miwili, atapuliza tarumbeta lile, fasaiqa, vitakufa vyote vilivyomo ardhini na vilivyomo mbinguni. Allah sema malaika atakapopuliza lile parapanda, viumbe wote sasa wanakufa, wanapoteza uhai. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapulizwa tarumbeta la pili. Faidha hum qiyamun, mara tahamaki ndio hao wanatoka makaburini. Abu Huraira, angalia sasa, Abu Huraira sahaba huyu radhiallahu anhu asema ma baina nafkhataini, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema baina ya mipulizo miwili, baina ya mipulizo miwili, mpulizo wa kwanza na mpulizo wa pili ni miaka mingapi? Au ni siku ngapi? Au ni miezi mingapi? Au ni wiki ngapi? Sema 40, 40. Hadithi sahihi. Ma baina nafkhataini 40, baina ya mipulizo ile miwili ni kwa muda wa 40. Watu wakamuuliza 40 sana, hivi unakusudia ni miaka 40? Qala abaitu. 40 shahran abaitu, 40 yawman abaitu. Hivi unakusudia ni miaka 40 ya Abu Huraira? Nakataa hiyo. Hivi unakusudia ni miezi 40? Nakataa. Hivi unakusudia ni siku 40? Nakataa. Hadithi kabaki haijulikaniwi ni miaka 40, ni siku 40, ni miezi 40. Hii ni kuonyesha Abu Huraira alimsikia Mtume akisema hivyo tu 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema angelijua yule anayepita mbele ya yule anayeswali. Wenyewe imekatazwa mtu kama anaswali wewe kupita mbele yake. Angelijua hatari inayomsubiri huyo anayepita mbele ya mwenye kuswali, lakana alayhi an yantadhira 40, ingelikuwa ni bora kwake asubiri kwa muda wa 40 kuliko kupita mbele ya mtu mwenye kuswali. Imekuja katika hadithi sahihi ya kwamba Masihu Dajjal, Masihu Dajjal anayetarajiwa atakuja tokezea siku karibia na kiyama, masihi wa uongo Dajjal. Unajua uongo una daraja zake katika lugha ya Kiarabu. Mtu anapokuwa muongo sana huita Dajjal, na mtu akiwa muongo wa kawaida huitwa kadhab. Sasa huyu ni masihi wa uongo, atakuja tokezea fi akhiri zamani, kuja kuhangaisha wanadamu na kuwadanganya kwamba yeye ni Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, fayamkuthu, atakaa kwa muda wa siku 40, 40 laila, siku 40. Kumbe makao yake muda atakaokaa Masihu Dajjali ni muda wa siku 40. Nasema fala yadaa qaryatan, hakuna kijiji chochote atakachokiacha hakuna, isipokuwa atakifikia. Kila sehemu atafika, ghaira Makka wa Taiba, isipokuwa Makka na Taiba, isipokuwa Makka na Madina, huko hatukanyaga, lakini kwengine kote atazunguka. Kwenda kwake ni kama mvua, leo uko huku, leo anyesha kule, leo wasikia iko huku, leo wasikia, kila sehemu anatembea. Imetajwa atakaa kwa muda wa siku 40, kisha atakufa, atauawa na Masihi Isa ibn Maryam. Na pia ukiangalia tufani ya Nuhu, ile mvua ya tufani ilionyesha zama za Nabii Nuhu, watu wote wakaangamizwa, wakabakia wana watatu wa Nuhu, watoto watatu wa Nuhu, wakiwemo na watu takriban 80 waliopanda safina ya Nuhu. Ile mvua ambayo Allah anaeleza katika surati Al-Qamar, fafatahna abwaba samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, ya kwamba nikaifungua mbingu, Allah akafungua mbingu bima'in munhamir, kwa maji yaliyobubujika kwa nguvu. Wafajjarna al-ardha uyunan, na nikapasua ardhi ikawa inatoa chemichemi zake. Faltaqa al-ma'u, maji ya juu na ya chini yakakutana. Ala amrin qad qudir, juu ya jambo ambalo lilikwisha likadiria. Mvua ile ilinyesha kwa muda wa siku 40 kwa ajili ya kuangamiza watu. Kwa hiyo 40 ile ikawaangamiza watu wa Nuhu. Kwa hivyo ile mvua ya tsunami, ile mvua ya tufani ya Nuhu ilinyesha kwa muda wa siku 40, wale watu wakaweza kuangamizwa. Wana wa Israeli, Nabii Musa wajua Allah alimteua akiwa na miaka 40. Wakati kuna mafundisho mengine yasema alitoroka pale Misri akiwa na miaka 40, akarudi akiwa na miaka 40. Lakini Allah alimtumiliza Nabii Musa na kumteua kama nabii akiwa na miaka 40. Walipokuwa wanateswa wana wa Israeli, walipokuwa wanateswa na Firauni, wana wa Israeli walimuomba Mwenyezi Mungu wakasema, kama ilivyoelezwa katika surati Yunus, Rabbana innaka ataita firauna zinatan fil hayati dunya, ya Rabbi, wewe umempatia mamlaka Firauni na starehe nyingi, tunakuomba utunusuru kutokamana na haya mateso tunayopata. Allah akamwambia Nabii Musa na Haruni, qad ujibat da'watukuma, nimekubali dua zenu, fastaqima, basi kuweni na msimamo, wala tattabi'ani sabilan, wala msifuate njia za watu waovu. Yani dua lenu nimelikubali la kuangamiza Firauni. Baina ya dua ile na kuangamizwa kwa Firauni palipita miaka 40, miaka 40 pale. Kisha baadaye wana wa Israeli wakavuka ile bahari nyekundu wakaingia katika jangwa la Sinai. Walipokuwa jangwani wakamgeukia Nabii Musa wa Israeli, wanamuuliza, unatupeleka wapi? Ni kweli tumenusurika, tumetoka Misri, Haya, tumeingia katika hili jangwa, mnatupeleka wapi? Mtume Musa alayhi salatu wasalam akawaambia, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, tunaelekea katika ardhi takatifu, ardhi ya maagano, yani ardhi ya Falastini. Allah ametuandikia tukiingia huko tutakuwa na ushindi mkubwa. Waisraeli wakakataa, wakasema hatuwezi kwenda huko, kule kuna maadui, kutakuwa na vita. Waliposema hivyo na kukataa, Allah katika Qur'ani anasema fa innaha muharramatun alayhim, kuanzia leo maadamu mmekataa kwenda katika ardhi takatifu ya Falastini kule, basi kuanzia leo ardhi ile ni haramu kwenu 40 sana, kwa muda wa miaka 40. Yatihuna fil ardhi, mtayumbayumba humu jangwani. Kwa wana wa Israeli walikaa kwa kipindi cha miaka 40 jangwani, sehemu ambapo hakulimiki chochote, wakawa wanaishia kula mana na salwa, kitu kama asali hivi na nyama, wale ndege wale, nyama kwa asali. Wakaishi jangwani kwa muda wa miaka 40. Nabii Musa akafia humo, Haruna akafa jangwani. Kipindi hichi mpaka kuja kuokolewa baadaye na Nabii Allah Yusha ibn Nuni, Yoshua mwana wa Nuni, ilikuwa ni kipindi cha miaka 40. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kuna watu fulani hao wakiswali swala zao zinaswihi, lakini hazikubaliwi. Ili swala zao zinaswihi ni sawa, lakini hawapati thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man shariba khamran, yeyote atakayekunywa pombe, lam tuqbalu lahu salatuhu 40 laila, swala yake haikubaliwi kwa muda wa siku 40. Haikutaja 30, kwa muda wa siku 40 swala yake haikubaliwi. Na katika hadithi nyingine, man ata arrafan, yule atakaye mwendea mganga akaenda ugangani kule, lam tuqbalu lahu salatuhu 40 laila, swala yake haitokubaliwa kwa muda wa siku 40. Sasa hii 40 40 nani? Ya kwamba ibada zake zimefungamanikwa, zimefungwa, hazikubaliwi, haswa hiyo swala kwa muda wa siku 40. Wasema Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, Allah alimtuma katika nchi ya Iraki. Yeye si mzaliwa wa kule, yeye ni kutoka Palestini, lakini Allah alimtuma aende Iraki katika mji mmoja unaitwa Ninawa, akawalinganie watu kule waache kumshirikisha Mwenyezi Mungu na badala yake waingie katika ibada ya Mungu. Naye alipewa muda wa siku 40. Allah aliwaambia kabla 40 hazijaisha wawe washaokoka, vinginevyo basi adhabu itakuja. Kwa hiyo Nabii Yunus alienda kule akajaribu kuwalingania, siku za sogea, siku za karibia. Alipoona 40 elekea kuisha na hakuna hata mtu mmoja aliyemwamini, na Mwenyezi Mungu amemwahidi baada ya 40 kuisha basi adhabu inakuja. Akaona ni afadhali apande meli iliyokuwa inaelekea Tarshishi aondoke, ili adhabu isije ikampata. Kwa hiyo akatoroka akapanda meli. Alipoondoka wale watu wake pale, siku 40 zilipoanza kukaribia, walianza kuona dalili ambazo si za kawaida. Dunia imeanza kubadilika hivi.
Basi ndipo ukawa wanaenda mbio kumtafuta Yunus wamwamini, lakini wanamtafuta wanamkosa, wanamtafuta yuko wapi? Ni kweli tumeanza kuona dalili za ujio wa adhabu, lakini naye alikuwa tayari kasharushwa baharini, lakini Allah akamrudisha yule samaki aliyemeza, akamrudisha, akamtema huko huko alipokuwa anatafutwa. Walipompata amanu kulluhum, wote walimwamini wote. Hakuna nabii au mtume ambaye watu wake wote walimwamini, illa qauma Yunus. Allah asema illa qauma Yunus, isipokuwa watu wa Yunus. Amanu lamma amanu kashafna anhum aladhab, walipoamini tuliwaondoshea ile adhabu ambayo ilikuwa iwapate baada ya 40. Kwa hivyo hapo tena panataja habari ya 40. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alkhilafatu ba'di, utawala utakaokuja baada yangu, yani khilafatu rashida, utawala ulioongoka, 40 sana, ni miaka 40. Yani nini? Utawala ulioongoka utaisha baada ya miaka 40, khilafatu rashida. Na kweli ukianza kuhesabu utawala alipotawala Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja Abu Bakar, akaja Umar, akaja Uthmani, akamalizia Ali. Alipokufa Imamu Ali, ikawa ni kipindi cha miaka 40. Utawala ulioongoka ukaisha kwa kipindi cha miaka 40. Leo huwa tuna msemo siku za mwizi. Siku za mwizi huwa ngapi?
40.
40. Siku za mwizi huwa ni siku. Sasa ni kwa nini 40? Ukiangalia kule Misri, ukienda katika ukisoma historia ya Misri, wenyeji wa Misri walikuwa wanaitwa Makipti, Kiptiyuna, Maijipti. Hawa Makipti walikuwa na tamaduni zao za kijadi, nao walikuwa na miungu ya masanamu. Wao waliamini, yani sasa hapa ndipo inakuja hiyo 40 ya maiti. Waliamini kwamba mtu anapokufa, katika imani yao na itikadi yao ya kizamani, mtu anapokufa roho yake itarudishwa. Inafanana kama na imani yetu, roho yake itarudishwa ili akaishi maisha ya milele baada ya kufanyiwa tambiko fulani hivi la maziko. Na maiti isiyofanyiwa tambiko hilo, roho yake haitorejeshwa, maiti hiyo itaoza kaburini, wala hatoishi maisha ya milele. Kwa hivyo ikawa mtu akifa Misri alifanyiwa tambiko la maandalizi ya maziko. Tambiko la maandalizi ya maziko yalikuwa kwa muda wa siku 40. Maiti ile inaandaliwa ili ikazikwe ndani kwa kipindi cha muda wa siku 40. Maandalizi yenyewe yalikuwa inaitwa tahnit. Tahnit ni kuiandaa ile maiti isioze milele, isioze. Itakapozikwa ibaki hivyo hivyo, isioze. Kwa hiyo kuliletwa matambara na ndoo ya asali na ndoo ya damu, damu ile. Kwa maiti ilioshwa na kutolewa vile vitu vya ndani, matumbo yale ambayo yatasababisha maiti kuoza kwa haraka, ilitolewa matumbo na vitu vya ndani, kisha ilishonwa vizuri. Kisha maiti ile baada ya kuoshwa ilimwagiwa asali. Asali, wewe ukitaka nyama isioze ingize ndani ya asali, tabaki hivyo hivyo, haiozi.
Lakini utakuwa unafanya nini hivyo ili iweje? Kwa sababu huwezi ukaipika. Ukishaingiza ndani ya asali itakuwa ni asali, haitwi tena nyama. Lakini nyama ukiingiza ndani ya asali haiharibiki, sijui kwa nini. Walimwagia ule mwili, ulimwagiwa asali, kisha ilianza kufungwa kwa vitambara, inafungwa inafungwa, kisha kile kitambara cha juu kilimwagiwa utomvu, gamu ile ilimwagwa ya gundi, kisha kulifungwa tambara lingine, kisha ikamwagiwa asali, kisha inafungwa tambara lingine, kisha inamwagiwa asali na gamu na inaitwa mumia. Ilifanyiwa tambiko la mumia, inapakwa mumia ile, inapakwa ikifungwa matambara, inapakwa ikifungwa matambara. Wayusnau lahu tabutun, kisha inatengenezewa sanduku maalum. Ndio maana historia inaeleza watu wa mwanzo waliokuwa wakizika wafu ndani ya masanduku haya, majeneza masanduku, walikuwa ni Wamisri. Zamani watu wakizikana tu bila masanduku, mtu chimba akavalishwa sanda akazikwa. Sasa zoezi hili liliendelea kwa muda wa siku 40. Kisha baada ya hapo siku 40 inapomalizika, kunafanywa sasa maandalizi ya kuzikwa, inaitwa 40 ya maiti ya maandalizi. Kisha baadaye maiti ile ilizikwa kaburini, wakiamini maiti inayofanyiwa hivi, hii ndiyo itakayorejeshewa roho na ndiyo itakayoishi milele, lakini inayozikwa hivi hivi itaoza, hiyo haitoishi, itaoza maisha yake kuisha. Ndio maana mafarao wote waliokufa walifanyiwa hivi. Miaka 2 kabla hapo nyuma, kabla ya corona, Misri ilifanya ufukuzi wa miili ya wafalme wa zamani waliozikwa, mafarao wa zamani. Walifanya ufukuzi, walifukua miili ya wafalme wa zamani, wafalme wao takriban miili 20 na ya mafarao, nao ilifukuliwa na ilikuwa inaonyeshwa live. Hata mimi niliona sanduku linatolewa, bado halijaharibika, lafunguliwa, ile mumia inatolewa, kunatolewa matambara mengi, matambara yatolewa tolewa tolewa mpaka inafikiwa mwili. Mwili uko hivyo hivyo, mwili ya mafarao iko hivyo hivyo, miili ya wafalme takriban 20 na ikawekewa katika masanduku, wakafanya siku ya ukumbusho, wakaletwa magari, ikawa wanazungushwa Misri, sema wafalme wa Misri wamerudi kuwa hai tena. Wakawa wanasema hivyo, wafalme wa Misri wa zamani wamerudi kuwa hai, ikawa wanatembezwa Misri, miili yao iko hivyo, haijaharibika. Kwa hivyo tambiko hili na zoezi hili lilikuwa likifanywa kwa kipindi cha muda wa siku 40, kisha alizikwa. Baada ya siku 40, baada ya kuzikwa kwa muda wa siku 40, waliamini ile siku ya 40 roho yake sasa ndio inarudi, inaletwa katika mwili wake kwa muda wa siku 40. Sasa walikusanyika tena kwa mara ya pili kufanya aina fulani ya maombi kwa miungu yao ili ile roho irudi vizuri katika kiwiliwili cha ile maiti. Walikuwa wakifanya hivi, na ndio maana unaona Ukristo ulipoingia Misri katika karne ya pili ya mwanzo, nao wakaanza kuiga hivyo. Kanisa la Kiijipti la Kipti nao pia wakasema, mbona hili Kama muonekano katika dini yetu, nao ikawa wakasema Yesu Kristo katika imani zao ni kwamba alikufa na kufufuka kwa muda wa siku 3, kisha baadaye, yaani bimaana roho yake ilirudi baada ya siku 3, kisha baadaye alikaa kipindi kile cha ufufuo wake mpaka kupaa kwake mbinguni, kwenda kwake mbinguni ilikuwa ni muda wa siku 40. Siku 40 ya Nabii Isa alipoonekana, baada kuonekana kwake mpaka kupaa kwake ni siku 40. Hiyo inajulikana, kupaa kwake, kuonekana kwake na kupaa kwake ilikuwa ni muda wa siku 40. Ndio maana wasema Yesu Kristo alifunga siku 40 mlimani, usiku na mchana bila kula, alifunga siku 40 na alipaa siku ya 40, yaani baada ya kufufuliwa kwake na kupaa kwake ilikuwa ni siku ya 40. Wakasema itabidi wafu wetu watakapokuwa, mtu anapokuwa amekufa asizikwe kwa muda wa siku 40, afanyiwe tambiko fulani na maombi, ili baada ya siku 40 tumpaishe kama alivyopaa Yesu. Kanisa la Kiijipti. Kwa hivyo tambiko lilifanywa, inaitwa 40 ya matanga ya maiti. Maiti haizikwi, inabaki kwa muda wa siku, wacha kule bara labda ni siku 7, sijui siku 3. Hapa huwa tunaona watu wachangisha sijui mwezi mzima, sijui siku ngapi, maiti haijazikwa. Kwa hivyo waliandaa ile maiti, inapofika siku ya 40, ile siku ya 40 askofu alikuja, maiti ile ilisimamishwa pambizoni mwa kaburi. Askofu alianza kuomba dua akisema, ya Papa, yani kwa kusudia Papa wanakusudia, walikuwa kusudia Nabii Isa. Ee Baba, ee Bwana, kwa Bwana, ee Bwana, kama ulivyokufa, kama ulivyokufa kwa muda wa siku 3 na ukafufuka, na baada ya siku 40 ukapaa kwenda mbinguni, tunakuomba Bwana ipaishe roho. Mimi ni askofu wako mtakatifu, ninakuomba ipaishe roho ya huyu ndugu yetu kama ulivyopaa wewe siku ya 40 kwenda mbinguni, ipaishe roho yake nayo ikakae katika uzima wa milele mbinguni. Kisha baadaye na umsamehe dhambi zake, waghfir lahu khatayahu, na umsamehe dhambi zake. Kisha maiti ilizikwa. Ikawa hiyo. Hata tukirudi nyuma kidogo, hata Nabii Allah Yaqub vile kwa kuwa alikuwa anaishi Misri, Yusuf aliishi Misri, mili yao yote ilifanyiwa mumia matambiko. Yakubu pia alifanyiwa hivyo, ukisoma alipakwa maagamu manini maasali hivyo, kwa sababu yeye mkazi wa Misri. Yusufu pia naye mwili wake ulifanyiwa hivyo, kazikwa ndani ya kaburi, ndani ya sanduku. Ndio maana walipokuwa wanatoroka Misri walifukua wakaupata mwili wake wakaondoka nao, na palikuwa na karne nyingi zimepita haujaoza, na walimchukua wakaenda wakamzika Misri, wakamzika Palestina, licha ya kwamba alikufa Misri. Sasa baada ya kutaja haya, Waislamu nao walipoingia Misri wakakuta kule Maijipti wanafanya tamaduni ile, Wakristo wana 40 zao. Ah, mbona wenzetu hao wana 40 40? Sasa nao wakaja wakaangalia, hii 40 mbona kama ina muonekano katika dini yetu, hasa katika silsila ya maumbile ya mwanadamu, ya kwamba Kwa muda wa siku 40 ndani ya tumbo la mamake huwa ni tone la manii, alafu anabadilika siku 40 anakuwa pande la damu, alafu anabadilika siku 40 anakuwa pande la nyama, alafu mamake anakaa nifasi ya ile damu ya uzao 40. Alafu Allah asema hata idha balagha 40 sana, mpaka anapofikisha miaka 40. Mbona ina muonekano tuwafanyie wafu wetu 40 jamanini, ina siri kubwa. Kwa hivyo wakaanza kufanya 40 ambayo leo mpaka leo wazee wameishikilia. Wakasema sisi hatutofanya kama vile walivyofanya wale wa Misri wa zamani, sisi tutafanya hivi, tutakuwa ile siku ya 40 tunakusanyika, sababu hata tamaduni za huku ni kwamba waliamini maiti inapokuwa imezikwa, kwa sababu kila mwanadamu ana mzimu wake, ana mzimu, yaani ana shetani wake, shetani au yule karini tuliyemtaja, anayefanana naye kabisa, yaani anafanana na wewe, mzimu wako unafanana na wewe. Sasa unapokufa yule mzimu anaanza kuhangaisha watu. Sasa fulani ameonekana, fulani ameonekana, kumbe ni yule mzimu. Sema roho yake inazunguka, inasumbua watu. Sasa waliamini kwamba inapofika ile 40 ule mzimu hujitokeza pale kaburini. Sasa anapofanyiwa kisomo, Qur'ani ikasomwa, dua ikasomwa, yule mzimu hutoweka, asionekane tena. Kwa hivyo hasumbui watu tena. Sema namuota fulani bana, naambia hivi naota mambo kama hayo. Sasa ikawa 40 wanayoikusudia wao ni kwamba inapofika ile siku ya 40 tangia kuzikwa kwa marehemu, siku ya kwanza inapofika 40 wanaitwa mashehe na wanafunzi, kunasomwa Qur'ani. Qur'ani kuanzia Alif Lam Mim mpaka kula a'udhu birabbin nas, Qur'ani yote wanahitimisha. Ndio maana ikaitwa hitma. Hitma maana yake kukamilisha, yani kukamilisha Qur'ani, inasomwa Qur'ani yote pale. Kwa hiyo ikabidi sasa hii Qur'ani tuigawanye gawanye juzuu juzuu. Kwa hiyo ikagawanywa juzuu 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 juzuu. Huwa tunaona sasa wanapofika pale kila mmoja anapewa juzu moja moja moja. Wewe chukua Alif Lam Mim, chukua Sayakulu, wewe chukua tilka rusul, wewe chukua. Kwa hiyo panakuwepo na wanafunzi kama 30 hivi, kila mmoja anapewa juzu moja moja. Kwa hivyo usije ukaona ai Qur'ani somo yote hii itamalizwa saa ngapi? Nusu saa tu washamaliza, nusu saa, kwa sababu wanakuwa kama 30, kila mmoja anapewa moja. Wewe tusoma juzu moja, juzu moja, soma yako moja, soma yako, au kama ni hizbu hizbu au ni sura sura, soma yako, soma yako. Wanasoma kwa pamoja, kila mmoja anasoma yake. Katikati pale kunawekwa kitetezo. Hichi kitetezo ambacho ndani yake kunawekwa upumba fulani au udi fulani. Wanaamini kwamba kufanya vile ule moshi unapokaa, kwa sababu kuna itikadi mbili. Kuna itikadi kwamba ni chakula cha yule aliyekufa, ule moshi ni chakula. Ile Qur'ani inaposomwa na dua, sasa ule moshi unapoenda, ile maiti inapokea ni chakula kile. Wengine wanaitakidi kwamba ule moshi ndio unapeleka kile kisomo. Hichi kisomo kinaposomwa na dua, ule moshi unapeleka juu, unakusanya zile dua ikipeleka. Kwa hiyo waliangalia sana ule moshi, wakiona unaenda straight wanajua hii dua imekubaliwa, lakini kama moshi unaenda hivi hivi, wanajua hii dua haijakubaliwa. Mbona moshi unaenda hivi? Mpaka ule moshi una ongeza ongeza udi, ongeza udi, ongeza ubani, ili almuhimu, wanakusanyika, wanasoma, wanahitimisha, wanakamilisha ile Qur'ani. Kisha wakishamaliza, yule shekhe sasa, unajua hao mashehe wa zamani, kusema ukweli, tusifichane, ilikuwa ni tamaa tu ya kitu, kwa sababu anajua akifanya hivyo atatoka na pesa, lakini kihakika mambo haya hayamo katika dini. Mpaka Ilikuwepo mwanamke anaenda kutolewa 40, atolewa 40, atolewa 40. Iwe mume wake amefelewa na mume wake, siku ile anapomaliza zile miezi 4 na siku 10 anaitwa shekhe aje amtoe. Mwanamke amemaliza ile nifasi yake ya uzao, anaitwa shekhe aje amtoe 40. Mama mmoja alikuwa anasimulia yeye kabisa, aliwahi kutolewa 40 na shekhe. Siku ile amejifungua mtoto. Sasa unakaa nyumbani hutoki nje kwa muda wa siku 40. Kisha baada hapo tena wao waliamini hiyo 40 hakuna kuoga, usioge. Shekhe ndiye atakayekuja kuogesha akutoe 40. Ndio unakaa hapo, anakuja shekhe baada ya siku 40, anakuja shekhe kukutoa 40. Kwa hiyo unavaa kanga mbili, kanga moja, unafunga kanga mpaka hapa juu ya kifua, uvai chochote, ni kanga moja. Yule mama anaingia uwani na yule shekhe na maji, anaanza kumwagilia, ndio anamtoa 40. Shekhe anamtoa 40. Ilikuwa ni hivi. Mama mmoja asema, wallahi mimi nilifanyiwa hivyo. Shekhe akaja, tukaingia uwani kule nje, akaanza kumwagiwa maji juu ya kanga. Haya, ushatoka 40. Akitoka pale anapewa pesa yake. Kwa ilikuwa ni tamaa tu, lakini labda ni tamaduni, lakini kama ni mambo ya kidini hakuna hivyo. Kwa hiyo hayo mahitma maarobaini katika Uislamu hakuna, kiuhakika hakuna mambo ya 40 wala hitima. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alitolewa na watu, kwa sababu alikuwa akifa anawazika. Haijawahi kupatikanapo kwamba haya Mtume asema jamani, tukusanyikeni tufanyeni 40 ya fulani. Hakuna hata japo hadithi dhaifu ipatikane ya kwamba Mtume alifanya hitma, alifanya, hakuna. Na hivyo historia ya hitma ilitoka Misri, watu wanaigaiga. Tumeona watu wameiga mpaka rosari zile subaha zile. Wakristo ndio waanzilishi, wasema ni Wachina ndio waanzilishi. Wajapani wale walikuwa na rozamala, japamala, inaitwa japamala, yale matasbihi makubwa. Alafu Wakristo wakaiga huko, wakatengeza rosari zao za kisalaba, wana idadi zao. Alafu Waislamu nao wakaiga kutoka kwa Wakristo. Kuna kule kuiga tu, lakini sio Mtume. Mimi nilipokuwa namaliza university jamia, wewe ukimaliza unaambiwa ufanye research, utunge kitabu ya research. Mimi nilichukua research ya hii tasbihi, nataka nifanye research. Kwa hiyo nilifanya research ya tasbihi. Kwa hivyo haya ninakwambia ni muktasari tu, lakini mengi Muislamu, kwa sababu zama za Mtume haijawahi kupatikana eti Mtume ana tasbihi yake. Karibuni Ramadhani itafika, mtaona watu wanakuja na tasbihi. Waliiga kutoka kwa Wakristo. Walipoona Wakristo wenyewe wanahesabu, kwa sababu waanzilishi wao walisema tugurishe ibada ya kimaneno tuipeleke katika ibada hii ya kimaneno, tuipeleke katika ibada ya kivitendo. Kwa badala ya kusema subhana, wewe fanya tu hivi, fanya hivi tu, inahesabika wewe umefanya tasbihi. Kwa hiyo utapata hata kule Misri mtu anatoa mawaidha na huko analeta tasbihi. Sasa ni wakati gani unazungumza, wakati gani waleta tasbihi? Mwingine anasoma Qur'ani, wala qalifa, ana tasbihi yake ndogo. Sasa anatoa mawaidha na huko eti wakasema yatosha, maadamu apeleka hivyo hesabika ni tasbihi hiyo, hakuna haja utamke. Na ndio lengo walio wale ma Chinese Mashaolin walipo dini ya Kishaolini Walipoanzisha ile walisema tunaondosha ibada ya kimaneno tuipeleke katika kivitendo, badala ya kutamka wewe wafanya hivi. Sababu ya hija. Kwa hivyo hii 40 iliigwa kutoka kwa Misri. Wamisri wao walikuwa wakifanya tambiko fulani, lakini sasa Waislamu wakasema sisi mahala pa madua dua yao sisi tutaweka Qur'ani tusome dua. Na kweli ukiangalia ni Qur'ani yasomwa, sababu Qur'ani ikishamaliza kusomwa yule shekhe anaanza kusema uhdi haya hii, yani sijui ni Mungu ndio anaambiwa au ni tunaipeleka hii Qur'ani kwa fulani marhumu fulani, hii Qur'ani ni yako, hii yote tulioisoma ila marhum fulani bin fulani, ikufikie ewe marehemu fulani bin fulani. Hii Qur'ani yote tulioisoma na dua zote tunazipeleka huko. Ikaja masala, je, kusoma Qur'ani kwa nia ya thawabu zimfikie aliyekufa, je, yaenda? Kuna ikhtilafu, na hiyo ni mada nyingine itakuwa ni ndefu. Kwa hiyo 40 ya maiti imebuniwa na Wamisri kule na Waislamu wakaiga, lakini jambo hili kwa mtu hakuna hata siku moja, hakuna hata siku moja Mtume sema tufanyeni 40, tufanyeni hitma, hakuna. Sasa siri iliyopo katika hii nambari 40, wasema mwenye kufuatilia matukio haya tuliyoyaeleza yote, hii 40 inaonyesha tahawulul hali, ya kwamba ni namba ya kubadilika katika hali fulani kwenda katika hali fulani. Yaani 40 ni namba inayoleta mabadiliko kutoka katika hali fulani kuingia katika hali fulani. Ndio siri iliyopatikana. Wakasema tunaona mwanadamu anapokuwa mwanzo manii huwa inakaa kwa muda wa siku 40, alafu inabadilika inaenda katika hali fulani. Kwa hiyo 40 kwamba unatoka katika hali fulani na kuiendea hali fulani, itategemea hiyo hali fulani ni hali unatoka katika mabadiliko magumu kwenda mepesi au mabadiliko mepesi kwenda 40. Kwa hivyo hii 40 ni kama fungato au fundo la tahawulul hali. Baada ya 40 huwa kuna mabadiliko fulani katika maisha yako. Kwa hiyo unaona kisha baadaye tone lile la manii linabadilika linaingia katika hali fulani, ambapo Allah sema latarkabunna tabaqan an tabaq, mtakuja pita tabaka baada ya tabaka. Hizi hali baada ya hali ni 40 baada ya 40. Kwa kipindi cha muda wa 40 basi huwa kuna mabadiliko fulani. Ndio mwanadamu anaishi, anaanza kukua, anakuwa, anakuwa, anapofikisha miaka 40 basi yatahawalu hali, hali inabadilika. Sasa tosha, anza kurudi chini. Thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu, kisha anaanza kurudi chini haraka haraka, isipokuwa wale walioamini. Unaona kipindi kile Allah aliwaambia wana wa Israeli, ninyi mtaishi jangwani kwa muda wa miaka 40. Kisha baada ya 40 ndio kunakuwa mabadiliko yanakuja na ushindi unakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mpaka ilipofika miaka 40 alibadilika akawa mtume. Wasema tahawulul hali ila alhali, kubadilika katika hali fulani kwenda katika hali fulani. Kwa hivyo siri ya nambari 40 ni inaleta mageuzo, mabadiliko katika maumbile. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala, tunaona pia Nabii Musa aliahidiwa aje akakae katika mlima wa Sinai kwa muda wa siku 40. Baada ya 40 ndio Taurati ikateremshwa. Yaani Nabii Musa ameenda amekaa pale mlimani, anakaa na amefunga saumu mpaka 40 ilipoisha, ndio sasa anateremshiwa Taurati. Unaona tahawul hali ila alhali. Kwa hivyo haya ndiyo yaliyosemwa ya siri ya nambari 40. Kwa hivyo tumefafanua habari ya 40 ya maiti na asili yake na maana yake, Na hizo nambari 40 walizitoa wapi, na usiri mkubwa uliojificha